Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
I'm so excited, it's already weekend. Mimi naitwa Danzo, mtoto kwa kila siku, na hii hapa ndio SamMisago updates. Mimi nataka ni update kuhusiana na swala moja tu. Sasa hivi zile stories za kwamba Tanasha atakuwa mjamzito tunazipiga chini kwa sababu tumeshajua kwamba ni kweli mjamzito. Hii imekuja baada ya comments tofauti tofauti kwa watu wake wa karibu pia na vile ambavyo watu wa karibu wanamtreat pia. Sio story. Story ni kwamba moja kati ya watu ambao waga wanatupa sana vidongo kwa Diamond Platnumz ni Zari The Boss Lady kuhusiana na watoto wake, lakini pia Diamond amekuwa akitupa vidongo kwa Zari The Boss Lady akidai kwamba anamnyima watoto na vitu kama hivyo. So kila mtu alikuwa anatupa vidongo kwa mwenzake na bado haijajulikana nani ni mkosa, kwa sababu shilingi ina pande mbili. Pointi nyingine nataka nikusanue ni kwamba stori za Tanasha kuwa ni mjamzito zimekuwa zikicatch up kwa watu wengi. Mtu kama Mange Kimambi pia amekuwa akimshauri sana Tanasha kuhusiana na ujauzito wake. Sasa leo nimeamka na ushauri kutoka kwa Zari The Boss Lady kwenda kwa Tanasha baada ya Zari The Boss Lady kukutana na zile story kwamba Tanasha ni mjamzito. Sasa kwenye Insta Live Zari The Boss Lady alikuta anatoa ushauri kwa Tanasha baada ya kuulizwa swali na shabiki kuhusiana na ujauzito wa Tanasha, ambapo alianza kumshauri Tanasha kwamba anaamini baada ya kupata ujauzito atakuwa ana pesa nyingi kwenye akaunti yake ya benki kwa sababu Diamond sio mtu wa kutunza watoto. So wapo ulikuwa ni ushauri na ushauri mwingi zaidi, lakini hiyo hapo ndo nimecatch point ya msingi kwa sababu Zari amekuwa akilalamika kwamba Diamond amekuwa sio mtu wa kutunza watoto wake. So anamshauri pia Tanasha kwamba baada ya kushika mimba atakuwa akaunti yake ya benki inasoma mtonyo mrefu, na ndio maana ameamua kuzaa kwa sababu Diamond hawezi kumtekea huyo mtoto ambaye atazaliwa.
You don't have to wait for your body.
An aheri gi chunya.
Somebody saying Tanasha is pregnant.
Kata sana adhi anyiewo anan ema ywego siandana, kato tissue be mana anan ema ywechogo.
This comment keeps running. It's cool. It's beautiful to be pregnant.
Masedag gi kanyo tachak dong' mana gadier ing'e ni kuong iywega anan kaeto i dry wine.
You're creating life. It's a beautiful thing. But it's also one thing when you have to give birth to a deadbeat of three, you know.
Eba kete oting'o anan kanyo. Dhi e live kanyo mondo ine. Eh?
So it leaves me questioning, where are your priorities?
Koro in donje live kanyo mondo wadhi kodi live kode.
But, congratulations. But I really hope you have enough money in the bag to take care of this child, because he is who he is.
Aya, my love. Love you.
So.
Ni kweli Diamond hawezi kumtekea mtoto ambaye atazaa na Tanasha, nobody knows, lakini mtoto ambaye atazaa na Diamond pia atakuwa anaitwa nani, ni wa kike ni wa kiume? Let's keep on waiting. Tarehe 7 ya mwezi wa 7 Diamond ametualert kwamba there's a big thing, pengine tunaweza tukawa tunatambulishwa kuhusiana na ujauzito na kitu chochote. So stay tuned kupitia ukurasa wetu wa Instagram tunatumia SamMisago, Facebook tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago ili kuendelea kupata update zaidi. Hakikisha unabonyeza kialama cha kengele kinachofuata ili kupata notification.